Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya kushuhudia pambano la Asemahle Wellem dhidi ya Selemani Kidunda, matokeo ya pambano lile likawa sare. Twaha Kassim Kiduku akawa ametoa maoni yake kusema kwamba Selemani Kidunda ameshindwa kumpiga South Africa, hiyo kazi anaitaka yeye, na amesema kwamba hakuna bondia yoyote ndani ya taifa la Tanzania mwenye uwezo wa kumpiga Asemahle Wellem zaidi yake. Kwa hiyo ameomba mapromota waweze kuandaa hiyo kazi, Asemahle Wellem aweze kurudi ndani ya taifa la Tanzania na yeye akalipiza kisasi baada ya kupata matokeo ya kupoteza pale Mwanza, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Msaus mwaka 2023. Twaha Kassim Kiduku baada ya mchezo ule kukamilika akawa ameweka wazi akasema kwamba Selemani Kidunda amejitahidi sana na amemfurahisha baada ya kuona amemwangusha Asemahle Wellem. Anasema kwamba licha ya kupata matokeo, licha ya kufanya vizuri na kumwangusha na matokeo yale kutangazwa sare, yeye anatamani kurudiana na Asemahle Wellem kwa sababu bado hajaona bondia yote ndani ya taifa la Tanzania mwenye uwezo wa kumpiga Wellem zaidi yake. Sasa baada ya Twaha Kassim Kiduku kuitaka hiyo kazi, mashabiki wamemkataa, wamesema kwamba hawezi kumpiga yule Msaus licha ya kuonyesha ufundi mkubwa kwenye pambano lake lililopita na kupoteza. Hata akirudiana naye tena bado atapoteza kwa sababu Wellem ameonyesha uwezo mkubwa sana baada ya kushuhudia pambano lake dhidi ya Selemani Kidunda. Nikisoma baadhi ya comment za watu wanasema kwamba Twaha Kassim Kiduku, wewe humuwezi huyu Msaus, bado kiwango chako kiko chini sana. Kama Jini Makata amemshindwa, mimi siamini kama wewe utaweza kumpiga huyu Asemahle Wellem. Nikukumbushe tu kwamba tukiweka pambano kati yako wewe na Selemani Kidunda, mimi sidhani kama unaweza kupata matokeo mbele ya Selemani Kidunda. Sasa Jini Makata amemshindwa yule bondia kutoka South Africa. Wewe kwa upande wako ulichezea kichapo na ukapata matokeo ya point. Bado tu hujiulizi kama huyu bondia hafai kucheza na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania. Mimi sitaki tena wewe Twaha Kassim Kiduku upigana naye, utakuja kutuaibisha kwa mara nyingine tena. Moja kati ya comment ambayo ameiandika jamaa kwa uchungu sana, huyu anaitwa Samuel Last. Yes. Kaka Kiduku, usijidanganye, humuwezi kabisa huyu dogo kutoka South Africa. Huyu dogo ni mkali kweli kweli. Kama unataka kuaibika, jichanganye tena kupigana naye. Wewe kwa sasa ni bora ungetafuta mabondia wengine kutoka mbali, sio huyu Msaus. Kitendo cha kurudiana na huyu Msaus na ukapigwa tena, mimi naamini kwa upande wako kitakushusha zaidi. Abasi akasema Twaha Kassim Kiduku, bado huna uwezo wa kuweza kumdhibiti Asemahle Wellem hata mkirudiana kesho. Mimi nakushauri tafuta sehemu ufanye mazoezi ya kutosha, uongeze ujuzi. Baada ya hapo uingie kutengeneza pumzi, uandae session ambazo utapiga sparring za kutosha kuanzia dakika 5-5 ili uweze kuwa vizuri. Huyu dogo anapiga mkono kweli kweli, hata ukimwangalia hachoki, muda wote anazunguka. Endapo utapata nafasi ya kurudiana naye safari hii, rafiki yangu, huwezi kuchukua round. Kwa hiyo wewe kazi unayo, usitake kurudiana naye huyu mapema, ila mimi nakushauri uweze kujiandaa vya kutosha, ujihakikishie kama unaweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia muulize mwalimu wako, je, anaweza akamdhibiti Asemahle Wellem? Kwa sababu wewe ni mchezaji tu, lakini mbinu na kila kitu unakitoa kwa mwalimu wako. Kwa hiyo kaa naye vizuri, muulize ili aweze kukupa ujuzi zaidi. Mimi naamini ushauri huu ukiufanyia kazi utapata matokeo mbele ya Wellem, lakini sio leo. Tunategemea upigane naye hata miaka 3 mbele. Du, basi ametisha. Ezra anasema wewe humuwezi Msaus, ngoja Mwakinyo aturudishie heshima yetu, kwa sababu Selemani Kidunda ameshindwa, wewe pia uliweza kuchezea kichapo. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza akaokoa hili jahazi ni Hassan Mwakinyo pekee na si mwingine. Othmani anasema huyu mwamba ni moto wa kuotea mbali, yuko vizuri kweli kweli. Namna ambavyo tumeshuhudia hiyo sare aliyopewa Kidunda ni kwa heshima tu, vinginevyo hakustahili kupewa hata hiyo sare. Mtulie, msije mkafia ulingoni wazee, huyu dogo hamumwezi. Shabani anasema wewe Twa, nyamaza wewe bado sana, msitake kurupuka kwa Wellem, hamwezi mkabahatisha matokeo hata kidogo, manake imeshindikana hata Watanzania kupewa matokeo ya kupendelewa. Huyu dogo amefanya kitu kikubwa kwako, ukapoteza baada ya kuchezea kichapo kikubwa. Hata Kidunda pia alipaswa apoteze hili pambano, lakini alifanikiwa kufika mwisho. Kwa hiyo naamini bado Watanzania hatuna uwezo wa kumpiga huyu bondia kutoka South Africa. Ngereji Juma anasema mnatutia aibu kwa matokeo mnayopata dhidi ya huyu Wellem.
Acheni miemko nyinyi, kama mnaona anawasumbua sana, mumfate pia kule kwao South Africa, muone ambavyo mtapigwa KO ya hatari. Yes, baadhi ya comment za watu ndio hizo baada ya Twaha Kasim Kiduku kutaka kurudiana na Asemahle Wellem baada ya kushuhudia matokeo ya Selemani Kidunda kupata draw, akajitokeza akasema kwamba hakuna bondia yoyote ambaye anaweza akapata matokeo na kumchapa Asemahle Wellem kwa taifa la Tanzania hapa zaidi yake yeye. Kwa hiyo anataka mapromota aweze kumpa kazi kwa mara nyingine tena ili aweze kupata nafasi ya kucheza na Asemahle Wellem. Baadhi ya watu ndio hao ambao wamemkataa, wamesema kwamba bado Twaha Kasim Kiduku hana uwezo wa kucheza na Asemahle Wellem, atulie. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani endapo Twaha Kasim Kiduku acheze na Asemahle Wellem au ni kweli bado hana uwezo wa kucheza na huyu Msauzi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania? Kabla yote kwanza napenda kumpa pole na hongera kakaangu Selemani Kidunda, na pia leo alinifanyia surprise kubwa sana ya kumwangusha Semale. Bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Watanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitakuja kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe dhamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha. Yaani piga huwa garagaza, yaani show show, yaani nakwambia nani. Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni, kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupigana, sio muda maneno. Mimi naomba ni promoter, nileteni ya kumwangusha Semale. Bonge la surprise kubwa kwangu sana, ni bonge la surprise kwangu. Ila nataka niwaambie Watanzania, hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitakuja kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe dhamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha. Yaani piga huwa garagaza, yaani show show, yaani nakwambia nani. Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni, kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupiga. Hii kazi mimi mwenyewe ndio najua kuimaliza. Hii heshima mimi nilipoteza na mimi ndio nitakuja kuirudisha hii heshima. Naombeni mnipe dhamana tena. Tena napenda kuambia mapromota yote ambao wapo, nahitaji kurudisha hii heshima na nitairudisha. Yaani piga huwa garagaza, yaani show show, yaani nakwambia nani. Alafu kule kuhusu yule mtoto ambaye anaongeongea, mimi naomba kidogo kidogo akae pembeni, kwa sababu si mimi mwenyewe binafsi, mimi kazi yangu ni kupigana, sio muda maneno. Mimi naomba ni promoter, nileteni yule pale mtu asemale nije kuonyesha kazi. Show show hizi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.